Derby is derby. Everything is possible, okay? It's the first point. If football don't have, it's not one exactly science, okay? Everything is possible during 90 minutes. But I respect our opponent, okay? Because we have a good strategy for tomorrow. Every game we have a new history, okay? But I believe too much in our capacity. I believe too much in the quality of the players. And I have good relationships with the players. It's very, very positive for one ready coach. And I have opportunity tomorrow to repeat the same good performance and the winner. It's our objective. If for me, I like too much. Derby for me is don't have stress because I like too much football, stadium full, Maracanã, 200,000 people. I like too much. For me, football is pleasure. It's not stress. About that, I believe too much in our capacity, in my players, in talent of the players, consistency of positive result, and I respect my opponent too. For me, it's very important. Okay? Personality and confidence for my players. You understand? And tomorrow we have good strategy, okay, new strategy, because one derby, we need respect, we have responsibility. We have responsibility for play one derby. The coach, technical bench, and the players. But if you have a personality, you need to put outside. Confidence is very, very important because have your own talent, every team have the talents. But during 90 minutes, you need to show your capacity, your talent. And for me, for my side, I know I have talent. I want to use my talents. The players need to put outside their talents. It's my objective. I have 29 years as head coach. I have too much white hair. You understand? For me, football is pleasures. Okay? For me, don't have pressure. Have pleasures for play football, for play well. It's my style, you know. I respect every coach. Every coach have their style. My style. I'm a Brazilian coach. Okay? I play football in Brazil national team, the best generation in Brazil. Okay? After that, I work with Romário in Fluminense. I was responsible for bringing Romário after I stay outside the national team and was champion with Fluminense. I love too much play football. It's my job, it's my life. For me, don't have pressure. Every game you need to win. Big club need to win every game. Tomorrow, I respect my opponent because have important players, okay? But Simba have important players too. About this point, it's my style, it's my mentality. If you have a possibility, for example, tomorrow maybe have one surprise. Why not? Maybe have surprise tomorrow. It's my strategy. I cannot talk now about my strategy. But the football is nice. Sometimes I use new players, some new players I can change tomorrow because, for example, my opponent have one strong middle field. For example, I need to stop this guy.
Stand
You understand? I need to block this guy. It's new strategy. But what's my objective? Tomorrow, give opportunity for the best player to start game during the week. Because don't forget, now, Simba Sports Club, between top 10 in Africa is number 5. Number 5, official information, huh, of CAF. About what? About our performance and the score goal too much. Because it's good example, one good reference for derby tomorrow, you understand? I go use this positive point for tomorrow. Because, my friend, we respect, okay? But we are here for win. My objective will be every time, play well, play strong, Stop my opponent in middle field for what? For score goal and win.
Ya, kwanza naweza kusema kwamba mi binafsi nimecheza michezo hii mingi na experience nayo, lakini mi binafsi napenda kucheza michezo hii kwa sababu ni michezo mikubwa ambayo inafanya mchezaji uwe mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahia kuendelea kucheza michezo hii na nimejiandaa kutoa kile nilichokuwa nacho kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wangu.
Maandalizi ya
Sisi kama wachezaji tumeweza kufanya maandalizi vizuri na technical bench letu wameweza kutuandaa vizuri kiakili na kimwili vile vile kuelekea katika mchezo huu, na imani maandalizi tumepata wiki nzima hii tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu, na vile vile tumeandaa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu. Naweza kusema kwamba mchezo huu kitu ambacho naweza kusema kwamba sija experience kwa sababu mchezo huu una hisia kubwa za watu na unatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kubeba hisia hizo za wapenzi wetu na wanachama wetu kuweza kuwapatia ushindi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachoweza kusema kwamba sija experience nacho katika mchezo hii ni moja kwa moja kuweza ku imagine mechi itakuwaje. Lakini kwamba kwa imani yangu maandalizi tuliyofanya na walimu walivyotuandaa tunaweza kwenda kupata performance nzuri kabisa na matokeo mazuri. Nadhani hicho kitu walimu wamekiona na pia tumeweza kukifanyia mazoezi katika eneo la mazoezi. Kuna vitu ambavyo walimu wameweza kurekebisha na wameweza kutuongezea. Na vile vile naweza kusema kwamba kuwa chini ya mchezo mmoja sisi haituweki chini, kwa sababu malengo tuliokuwa nao ni ya msimu mzima. Kwa hiyo malengo tuliokuwa nao katika kila game ni kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo hilo ambalo ndio